Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu yu hai.
Jesus is risen.
Yesu yu hai.
Jesus is risen.
Yesu yu hai.
Jesus is risen.
Yesu yu hai. Amefufuka Yesu.
He has raised from the dead.
Kaburi liko wazi.
The tomb is open.
Kaburi liko tupu.
The tomb is empty.
Mshangilie Jehova.
Rejoice for Jehovah.
Mshangilie Bwana wa mabwana.
Rejoice for the Lord of Lords.
Mshangilie mshujaa wa msalaba Yesu Kristo.
Rejoice for salvation.
Amefufuka.
He has risen.
Imani yetu iko thabiti kabisa.
Our faith is accomplished.
Imani yetu imesimama kwenye mwamba.
Our faith is firm, standing on the foundation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni Bwana. Nina furaha kubwa tena ya kuwa mbele yenu asubuhi ya leo.
I have great joy again to stand before you this morning.
Tunabariki mbingu ambayo imetupa neema katika siku ya leo ya kukumbuka ufufuo wa Yesu Kristo.
We bless the heavens for giving us the grace on this day of the resurrection of Christ.
Maandiko yanatuambia roho huyo huyo aliyemfufua Yesu kaburini
Scripture says the same Spirit who raised Christ from the dead is the one who dwells in us.
iko ndani yetu sote.
Praise the Lord.
Haleluya! Tunashukuru kwa waimbaji wote, tunashukuru kwa wapiga vyombo wa media, kwa watu wote.
We give thanks to all the singers, the media team, everybody.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Tumetambua uwepo wenu, jipigie makofi mbele ya Bwana.
We recognize your presence. Clap before the Lord.
Bwana akubariki sana. Bwana akubariki.
God bless you. God bless you.
Haleluya. Bila kuponda muda,
Without wasting time,
nitakwenda kukabidhi.
I will give.
Najua jana tulikuwa na ubatizo hapa,
Yesterday we had baptism here.
maana kisha kumaliza neno la Mungu tutatumia meza ya Bwana.
And after the word of God, we'll have the Holy Communion.
Na nilitamani kabla sijaanza kuhubiri
And before I begin preaching,
kuwakabidhi hawa vijana sertifika zao za ubatizo za kumbukumbu katika maisha yao.
I wanted to give a baptism certificate to be remembrance in their lives.
Nitakwenda kuwaita kwa haraka kwa sababu wakati tutaanza kutumia meza ya Bwana tutumie kwa pamoja.
I will call them briefly.
Nitaita Anna Chela Ngango.
I'll call Anna Chelangango.
Bless you. Nitaita Maombi Bya Mungu. Hawa ni viumbe vipya.
They are new creations.
Very quickly, Maombi. You are blessed. Grace Bilombele. Wow. Very quickly, Mama. Big girl, I love you. You are very blessed. God bless you. Hallelujah. Wa mwisho, Susanna. Susanna Monga. Quickly, quickly, Mama. Very wonderful, wonderful. Big girl, thank you so much. You are blessed. And God bless you all.
Amen, amen, amen.
Thank you so much. Thank you so much. Hao ni viumbe vipya ambao Bwana amekwenda kuwazaa katika kanisa letu, na tuendelee kuwapenda na kuwasaidia katika imani.
They're new creations. Let's continue to help them and love them in the faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tutakwenda sasa kusimama.
Let us stand.
Simama mahali ulipo, mtu wa Mungu.
Stand up where you are.
Simama mahali ulipo.
Stand up where you are
Inamisha kichwa chako.
and bow your head.
Mwambie Yesu, nisitoke mahali hapa vile nilivyokuja.
Say, Jesus, let me not leave the same.
Naomba unisaidie.
I pray that you help me.
Ujifunue kwangu.
Reveal yourself to me.
Chukua sekunde moja tu ya kuomba. Amen. Pia tutachukua neno la Mungu katika kitabu cha Yohana.
Amen. We'll read from the book of John,
Yohana 19
John 19,
28.
28.
Na tutachukua Mathayo
along with Matthew
28
28,
mstari wa kwanza hadi 10, lakini tutaanza kwa mstari wa 6.
1 to 10, but we'll begin at 6.
Tusome Yohana
Ndiyo.
19 mstari wa 20 na ngapi?
Na 8.
Na 8. Kisha naruka Mathayo 28 6 to 10.
28.
Tunaanza na Yohana 19:28 kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu.
Amen.
Tunaruka Mathayo 28 6 hadi 10 kwa jina la Yesu. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona.
Wow.
Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na kwa furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakamkaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona. Amen.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Amen. Hallelujah.
Praise the Lord.
Leo natamani ama nitazungumzia neno moja ambalo Bwana amenipa katika ufufuo huo wa leo,
Today I would discuss about one word that the Lord has given us in this resurrection.
kiu.
Thirst.
Haleluya.
Amen.
Kiu.
Thirst.
Haleluya. Hebu naomba uangalie jirani yako, mwambie kiu.
Tell your neighbor thirst.
Mwangalie tena, mwambie kiu.
Tell your neighbor again, thirst.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kiu
Thirst
ambao Bwana ametupatia siku ya leo
that the Lord Jesus grants us today to speak
tuzungumuze ni kiu ambao Yesu aliona pale msalabani.
is the thirst that Jesus felt there on the cross.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana. Are you ready?
Amen.
Tuko tayari kumsikiliza Roho Mtakatifu? Asante.
Amen.
Kiu hii
This thirst
sio kiu ya kawaida.
is not an ordinary thirst.
Ni kiu iliyompelekea Yesu
It is the thirst that took Jesus
kuchukua msalaba
to take the cross,
na ikampeleka katika ufufuo.
and it took him to resurrection.
Kwa sababu Pasaka
For Easter,
si tu hadithi,
it is not just a story,
lakini ni ushindi juu ya dhambi,
but it is victory over sin,
mauti na nguvu za giza.
death, and the power of darkness.
Neno kiu
The word thirst,
lina maana ya uwezo
it means power.
wa ndani
It has an inner,
unaoleta hamu, shauku
it means an inner drive that brings desire or passion and motivation
na msukumo wa kutimiza jambo fulani.
to accomplish something.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Neno kiu
The word thirst,
linamaanisha uwezo
it means the power, the ability, an inner desire
wa ndani unaoleta hamu,
that produces passion, the desire,
shauku Na msukumo wa kutimiza jambo fulani.
And motivation to accomplish something.
Haleluya.
Amen.
Mtu akiona kiu ya maji,
When one is thirsty for water,
ndani yake muna shauku fulani, ndani yake muna hamu fulani, na mna msukumo wa kupata maji.
in them there is a desire. In them there is a certain need. And there is a drive to receive water.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Yesu akiwa msalabani
Jesus on the cross,
alisema maneno saba.
he spoke 7 last words.
Haleluya.
Amen.
Na katika yale maneno saba aliyoyataja, maneno ya upendo, maneno inayojaa neema na huruma ya Mungu, katikati ya yale maneno
And amongst those 7 phrases, words full of the grace and mercy of God, amidst those words that were spoken,
Yesu akasema nimeona kiu.
Jesus said, I am thirsty.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ilikuwa ni neno la tano Yesu alitamka pale msalabani.
It was the 5th phrase Jesus said there on the cross.
Akasema nimeona kiu.
He said, I am thirsty.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Haikuwa kiu ya maji.
It was not the thirst for water.
Haikuwa kiu ya mwili, bali ilikuwa kiu ya kutimiza kusudi la Mungu la ukombozi.
It was not a physical thirst, but it was a thirst to fulfill the purpose of God of redemption.
Ilikuwa kiu ya kukamilisha wokovu wa mwanadamu.
It was a thirst to complete the salvation of humanity.
Ilikuwa kiu ya kuelekea katika ufufuo wake.
It was a thirst that was leading toward his resurrection.
Yesu akasema nimeona kiu.
Jesus said, I am thirsty.
Na baada ya kuona kiu akasema imekwisha.
And after saying he was thirsty, he said, it is finished.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Hii inaonyesha kuwa
This shows that
kiu ndiyo ilimpa Yesu nguvu ya kumaliza kazi
thirst is what gave Jesus the strength to complete the work
ya ukombozi hadi ufufuo
of redemption all the way to the resurrection.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kiu ndio ilimsababisha Yesu
Thirst is what enabled Jesus
avumilie mateso.
to endure the suffering.
Kiu ndio ilimsababisha Yesu
Thirst is what enabled Jesus
aendelee kumtii Mungu mpaka hadi ya mwisho,
to continue to obey God till the end,
mpaka kufika kwenye ufufuo.
until the resurrection.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kanisa la Bwana.
Listen, Church of God.
Haleluya. Huwezi kumaliza kile ulichokianzisha bila kuwa na kiu nacho.
You cannot finish what you started without having thirst.
Haleluya. Narudia tena. Huwezi kumaliza kile ulichokianzisha usipokuwa na kiu nacho.
You cannot finish what you started if you do not thirst for it.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Are we together? Yesu alipoona kiu, alianzisha safari ya ukombozi kwa kiu, akafika mpaka kumaliza hadi ufufuo.
When Jesus was thirsty, he began the journey of salvation with thirst until the resurrection.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Swali linakuja kwako leo.
The question comes for you today.
Una kiu ya nini?
What are you thirsty for?
Una kiu ya nini?
What are you thirsty for?
Una kiu ya nini?
What are you thirsty for?
Haleluya.
Amen.
Leo tutajifunza faida tatu
Today we'll speak about 3 benefits of having a thirst.
ya kiu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaona jambo letu la kwanza,
The first thing is,
faida ya kwanza,
the first benefit,
kiu
thirst
ni nguvu
is power
ya kusonga mbele.
to move forward.
Kiu
Thirst
ni nguvu, na ndani ya nguvu hiyo muna uwezo
is the power, and within this power is the ability
wa wewe kuendelea mbele bila kukata tamaa.
for you to keep going forward without giving up.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Biblia inasema katika Waebrania 12:2,
Hebrews 12:2 says,
nasema tukimtazama Yesu ambaye ndiye mwanzo na mkamilishaji wa imani yetu, aliyekabili msalaba kwa sababu ya furaha iliyo mbele yake, akapuzia aibu yote, sasa ameketi mkono wa kulia wa Mungu Baba.
fixing our eyes on Jesus, who endured the cross for joy, Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumesema kiu,
We see that thirst,
faida yake ya kwanza ni nguvu.
it is power.
Na ile nguvu ndani yake muna uwezo wa kumfanya mtu aendelee mbele bila kukata tamaa.
In that power, in it there is ability to make one continue forward without giving up.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu mbele yake anaona kiu ya kufikia furaha iliyokuwa hapo mbele.
Because before them they see the thirst to arrive at the joy that is ahead.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Yesu alijua kupata maumivu sio mwisho wa safari yake,
Jesus knew that receiving pain was not the end of his journey,
bali aliona utukufu unaokuja mbele.
but he saw the glory that was coming.
Yesu akaona kiu, akatiwa nguvu na kiu, akawa na uwezo mkubwa, kwa sababu mbele kulikuwa furaha ya kukimbilia ufufuo.
Jesus was thirsty, and he was encouraged by the thirst. He had great power. For before there was joy. Afterward there was joy of the resurrection.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu aliona kiu, hakukata tamaa,
Because he was thirsty, he didn't give up.
hakuvunjika moyo,
He was not discouraged.
akasema imekwisha.
He said it is finished.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sikiliza nikwambie kanisa, katika mfano safari ya maisha,
Listen, church. In an example, the life, the journey of life,
mtu yeyote anayeweza kuchoka na kupoteza tumaini
anyone can get tired and lose hope.
na kumaliza na kupoteza tumaini, mtu yeyote anaweza akachoka, mtu wote anaweza akarudi nyuma, lakini akiwa na kiu ya kile kitu alichokianzisha,
And lose hope. Anyone can be tired. Anyone can backslide. But if they are thirsty of the thing that they started,
hawezi akarudi nyuma.
they will not look back.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hawezi akarudi nyuma, maana ataangalia hiki kitu hakijakamilika bado, hiki kitu hakiyaleta matokeo bado, atakuwa na kiu mpaka ile kitu kifikie kufika mwisho.
They will not look back. For they will look at that thing. It has not been fulfilled. This thing has not yet bear fruit. And they will have the thirst until that thing comes to fruition.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata mtu huyo akikutana na mambo magumu,
Everyone one meets hard times.
akikutana na mambo ambayo yamkumkatisha tamaa, kwa sababu ya kiu aliyonayo, huyo mtu anaendelea mbele.
They meet things that would discourage them. Because of their thirst, that person continues forward.
Huyo mtu hawezi kukata tamaa, kwa sababu ndani yake muna kitu kinaitwa kiu.
That person does not give up hope. Because inside of them there is a thing called thirst.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu naomba utangaze jambo hili.
I want you to declare this.
Sema nami.
Speak with me.
Sema nami.
Speak with me.
Sema sitakata tamaa.
Say, I will not give up.
Sitakata tamaa.
I will not give up.
Nitamaliza nilichokianzisha.
I will finish what I started.
Sitakata tamaa.
I will not give up.
Sitakata tamaa.
I will not give up.
Nitamaliza nilichokianzisha.
I will finish what I started.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana naiona furaha na utukufu wa Mungu uko mbele yangu.
For I see the joy and the glory of God before me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kanisa tuko pamoja.
Church, are we together?
Yesu alifufuka.
Jesus rose from the dead.
Yesu yu hai.
Jesus is risen.
Haleluya.
Amen.
Pointi yetu ya pili.
Secondly,
Kiu
thirst
inaleta hamu
creates a desire for change.
ya mabadiliko. Kiu inaleta hamu ya mabadiliko.
Thirst creates a desire for change.
Mabadiliko aidha kubadilika inatokana na maamuzi unayoyachukua.
Change or transformation and to be changed. It comes from the decisions you make
Amena. Ambayo inaumbika ndani yako kama kiu ya kubadilika.
that come as a thirst to change.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kubadilika ama huwezi kubadilisha kitu fulani usipokuwa na kiu nacho.
You cannot change, and you cannot change a thing without the thirst for change.
Na huwezi kubadilika usipokuwa na kiu ya kubadilika.
And you cannot be changed without the desire to be changed.
Ina maana hii kiu inakuya hamu na kupenda kufanya kitu fulani.
It means that thirst, it is the desire and the want to do something.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So huwezi kubadilika kama usipokuwa na kiu ya kubadilika.
So you cannot change if you don't have the desire to change.
Anayetaka kubadilika ni yule anayekuwa na kiu ya kutaka kubadilika.
One who wants to change is one who desires change.
Are we together? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie Zaburi inasema nini?
Let's look at what Psalm says.
41 na 2:1.
Psalms 42:1.
Biblia inasema kwamba kama ayala anayoionea maji, anayoionea kiu maji, ndivyo roho yangu
It says, as the deer pants for streams of water, so my soul
inavyokuonea kiu ama shauku, e Mungu wangu.
thirsts for you, O God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ayala ni mnyama.
A deer is an animal.
Amen.
Amen.
Ayala ni mnyama.
A deer is an animal.
Na huyu mnyama anakuwaka na harufu sana.
And this animal has a strong smell.
Na wakati huyu mnyama iko porini,
And when they're in the wilderness,
harufu yake akakuwa mchafu, anatupa harufu.
if it's dirty, it's very smelly.
Na akitupa harufu, nyama zote wa simba wengine wanyama wanatamani kwenye iko ni wapi.
And after having a strong scent, all the other lions know where it's at.
Wanaanza kumuinda ili wamwangamize.
And they start looking for the deer to devour it.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Lakini huyu ayala anaonea shauku na kiu ya kukimbilia mito ya maji ili apate kuoga.
But this deer has thirst and it pants for streams of water so that it can swim in the water.
Na akiingia katika maji yale, harufu yote inatoka.
And once it swims in the water, all the uncleanliness and the smell comes out.
Anasema ndivyo moyo wangu unakuonea shauku na kiu, e Mungu wangu.
And that is why he says, so my soul thirsts for you, O God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So huwezi kubadilika, aidha kubadilisha tabia kama usipotaka ama usipotamani kubadilika.
So you cannot change or change your character if there is no desire, if there is no need to be changed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Kiu ndio inasababisha mtu kubadilika.
Thirst is what causes one to change, to be changed in a good way or even in a bad way.
Kubadilika kwa vizuri aidha kwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana asaidie sana.
God help us.
Kiu ndio inaletaka mabadiliko.
Thirst is what brings change.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kusema mabadiliko mazuri, sio mabadiliko mabaya.
I want to speak of three good changes, not bad changes.
Maana Yesu alikufa, aliona kiu ya kukukomboa wewe.
Because Jesus died, he was thirsty to save you.
Haleluya.
Amen.
Aliona kiu ya kukutoa katika utumwa wa dhambi.
He felt thirsty to bring you from the captivity of sin.
Aliona kiu ya kulipa gharama ya wokovu wako.
He felt thirsty to pay the price for your salvation.
Aliona kiu ya kubadilisha maisha yako kutoka kwenye giza kwenda kwenye nuru.
He felt thirsty to change your life from darkness unto light.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Aliona kiu ya kubadilisha identity yako, ya kutoka kwenye utumwa na kuitwa mwana wa Mungu aliye hai.
He felt thirsty to change your identity from slavery to the children of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kiu ndio inaikaa katikati ya kila kitu.
Thirst is what is in the middle of everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kusoma mwanafunzi mpaka uwe na kiu.
If you want to read, you must be thirsty.
Ukitaka kuwa Mkristo mzuri mpaka uwe na kiu.
If you want to be a good believer, you must be thirsty.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka kuwa mhubiri mzuri, mpaka uwe una kiu ya kusoma neno na kujifunza.
If you want to be a great preacher, you must be thirsty in reading and learning.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kuwa mtu mkubwa, mtu maarufu, mpaka uwe na kiu ndani yako.
If you want to be a great person, a person of glory, you must be thirsty.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kuwa mfanyakazi mzuri wa kampuni, mpaka uwe na kiu ndani yako.
If you want to be a great worker of a company, you must be thirsty.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So kama kiu inapotea, hakuna mabadiliko.
So if thirsty is lacking, there is no change.
Haleluya.
Amen.
Kama kiu inatoweka, hakuwezi kuwa mabadiliko.
If thirst is removed, there will not be change.
Ndio kwa maana Yesu alisema nimeona kiu.
That's why Jesus said, I am
Nimeona kiu.
I am thirsty.
Kwa ajili yangu Yesu ameona kiu.
For me, Jesus was thirsty.
Kwa ajili yako Yesu aliona kiu.
For you, Jesus was thirsty.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Mtume Paulo anasema katika Warumi 12:2, aseme mgeuzwe nia zenu, mgeuzwe fikira zenu kwa kutenda mapenzi ya Mungu.
Paul says in Romans 12:2, be transformed. Be transformed of your mind by doing the will of God.
So hauwezi kukamata decision ya kugeuza nia yako kama ndani yako hamna kiu.
You cannot make a decision to be transformed if in you there is no desire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sikiliza mtu wa Mungu, mtu mwenye kiu ya Mungu.
Listen, people of God. A person who's thirsty for God, this thirst that I've spoken about,
Hii kiu ambayo ninaitaja ni kiu ya rohoni. Mtu mwenye kiu ya hii ama kiu ya Mungu
one who is thirsty, have the thirst of God,
haishi kwa dini.
does not live by religion, does not live by religion, does not live by religion,
Haishi kwa dini. Haishi juu ya dini, bali anaishi katika maisha mapya, katika muungano wa ufufuo wa Yesu Kristo.
but they live in a new life, in fellowship of the resurrection of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi wanashikilia dini, lakini maisha yao haina na muungano na Yesu Kristo, haina na ufufuo wa Yesu Kristo.
There are many people who hold on to religion, but their lives carries no connection to the cross or the resurrection of Jesus.
Mtu mwenye kuwa na kiu aishi kwa dini.
One who is thirsty does not live by religion.
Haleluya.
Amen.
Lakini anaishi kwa muungano yeye na Kristo katika mateso na ufufuo wake.
But they live by the connection they share with Jesus in his suffering and resurrection.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kanisa?
Are we together, church?
Tuko pamoja.
Are we together?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo usishikilie dini sana.
So don't hold on to religion.
Dini haitakupeleka fasi.
Religion won't take you anywhere.
Kitakacho kukupeleka fasi ni wewe kushikilia Ukristo wako ndani ya Kristo.
What will take you somewhere is you holding on to your salvation in Christ.
Kuwa na kiu ya kumtafuta Mungu, kuwa na kiu ya kuishi karibu na Mungu, kuwa na kiu ya kutaka Mungu akusaidie, kuwa na kiu ya kutaka Mungu akuongoze, kuwa na kiu ya kutaka Mungu akusaidie katika maisha yako.
Be thirsty when you seek God. Be thirsty to live near God. Be thirsty to desire the help of God. Be thirsty in desiring the guidance of God. Be thirsty in desiring the help of God in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mtu mwenye kuwa na kiu
One who is thirsty
hawezi akalazimishwa kuomba.
won't be forced to pray.
Mtu mwenye kuwa na kiu hii ambayo Yesu aliona hawezi akalazimishwa kuabudu, hawezi akalazimishwa kuhudhuria ibada,
One who has the thirst that Jesus had won't be forced to worship, won't be forced to participate in service.
kwa sababu ni kitu kinatoka ndani yake.
For it is something coming from within.
Ni msukumo wa moyo, ni hamu inayotoka ndani, ni uwezo, ni uwezo unayemsukuma mtu kufanya kitu na kumpa furaha ya wokovu.
There is a drive from within. There is a desire from within. There is a power from within. It is a power that drives them to do something and gives them the joy of salvation.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Na hawezi kurudi nyuma mtu huyo, hata akikutana na mambo gani, ule mtu atasimama.
And that person does not backslide. Though they meet certain hurdles, that person will stand.
Hebu sema nami, Bwana nitie nguvu.
Say to me, say with me, God, give me the strength.
Sema nami, Bwana nitie nguvu.
God, give me the strength.
Sema nami, Bwana nitie nguvu.
God, give me the strength.
Sema nami, Bwana nitie nguvu.
God, give me the strength.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema tena nami, Bwana nitie nguvu.
Say, God, give me the strength.
That's a prophetic word.
It is a prophetic word.
Haleluya. Ni neno la kinabii.
It is a prophetic word.
Mwambie Bwana nitie nguvu.
Tell God, give me the strength.
Nisaidie Bwana.
Help me, O God, to walk in the thirst of your presence.
Nitembee katika kiu ya uwepo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana bila kuwa na kiu, bila kuwa na kiu, huwezi kuendelea mbele, huwezi kufanyikiwa, huwezi kuwa Mkristo mzuri, huwezi kuwa mtu mkubwa, huwezi kuwa mtu yoyote hapa duniani mpaka ndani yako muwe kiu ambayo ni uwepo wa Mungu.
For without being thirsty, without being thirsty, you cannot continue forward. You cannot prosper. You cannot be a good Christian. You cannot be a great person. You cannot be anything here on earth. Inside of you there must be thirst, which is the presence of God.
Bwana Yesu asifiwe. Pointi yetu ya tatu na ndiyo ya mwisho.
Our third and last point.
Haleluya. Haleluya. Faida ya tatu, kiu kinampeleka ama kinapelekea mtu kwenye ushindi wenye utukufu.
Thirst leads. It leads you to a glorious victory.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndiyo pointi ya tatu.
That is our third point.
Kiu kinampeleka mtu afikie ushindi wenye utukufu.
Thirst leads you to a glorious victory.
Kuna wamoja walishinda kwa vibaya.
There are others who failed.
Kuna wengine walishinda kwa vitu vibaya viovu.
There are others who failed with evil.
Lakini kiu hii ya Mungu inampeleka mtu ili kwenda kushinda kwa ajili ya utukufu.
But the thirst of God leads you to have victory for glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuwa mshindi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
To be victorious for the glory of God.
Haleluya.
Amen.
Ushindi inakuja kwa uvumilivu na uaminifu
Victory comes through perseverance and faithfulness
katika wito wako.
to your calling.
Wito wa Yesu ilikuwa ni kukomboa wewe.
The calling of Jesus was to redeem you.
Alipoona kiu, alivumilia.
When he was thirsty, he endured.
Haleluya.
Amen.
Alipopigwa mijeledi na mikuki,
When he was flogged,
alivumilia.
he endured.
Alipolikabili mauti, haleluya, akawa mwaminifu kwa Mungu.
When he was near death, when he faced death, he was faithful to God.
Akamwambia Mungu, mikononi mwako, neno la saba, naiweka roho yangu.
He said, in my heart, I put my soul.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo Yesu alisema, mikononi mwako naiweka roho yangu.
He said, in your hands I commend my spirit.
Kwa sababu ndani yake mlikuwa uvumilivu na uaminifu.
For in him was endurance and faithfulness.
Na katika uaminifu huo mlikuwa utii.
And out of his faithfulness, there was obedience.
Na ule utii ulikuwa ndani yake ulimpeleka yeye kukabili mateso makali na kuvumilia mateso makali hata wakati analikabili kifo, lakini alibaki mwaminifu kwa Mungu bila kutetereka, bila kushituka, kwa sababu mbele kulikuwa ushindi wenye utukufu.
And the obedience that was within him led him to take on the great pain and to endure the suffering, even at the time of death. But he stayed faithful to God without backsliding, without being shocked, because forward was a glorious victory.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Na ushindi huu ulikuwa katika kubeba msalaba na kufikia ufufuo wake.
And this victory was in carrying the cross and the resurrection.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen. Church of God.
Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza kanisa nikwambie.
Listen, church, let me tell you.
Haleluya. Yesu akakaza mwendo.
Jesus pressed on.
Akakaza mwendo.
He pressed on.
Haleluya.
Amen.
Akakaza mwendo kwenye msalaba kwa sababu alitamani kupata ushindi.
He pressed on the cross because he desired victory.
Sikiliza nikwambie.
Listen, let me tell you.
Yesu aliona kiu.
Jesus was thirsty.
Yesu aliona kiu.
Jesus was thirsty.
Kwa sababu ya nini?
Why?
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya ufufuo.
Why? Because of the resurrection.
Hakuna ufufuo bila kufa kwanza.
There is no resurrection without death first.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna ufufuo bila kuonja mauti kwanza.
There is no resurrection without tasting death.
Are we together?
Amen.
Are we together?
Amen.
Are we together?
Amen.
Hakuna ufufuo bila kuonja mauti.
There is no resurrection without tasting death.
Haleluya. Huwezi kuwa mtu mpya bila kukubali kukufa na Yesu kwanza.
You cannot be made new without accepting to die with Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuwa mtu mzuri bila kukubali Yesu akuue kwanza kiburi chako, akiingize kwanza msalabani na kukitia katika kaburi.
You cannot be a good person without accepting Jesus to kill to take it to the cross.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hakuna uzima wa milele bila kubeba taji kwanza.
There is no eternal life without carrying the crown.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nakwambia hakuna ufufuo bila kufa.
I tell you there is no resurrection without death.
Haleluya.
Amen.
Kama tumesherehekea leo ni kwa sababu kuna ambaye alikubali mateso, alikubali kufa na kuwa dhambi ili tupate kuwa wenye haki kwa neema ya Mungu bila kuchangia chochote.
If we celebrate today, it is because there is one who accepted to bear suffering and to die and become sin, that we can be righteous by the grace of God, without concluding anything.
Ndio kwa maana Mama Riziki ninahubiri.
That is why Mama Riziki I preach.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ambaye aliona kiu.
There is one who was thirsty.
Ndio kwa maana ninasimama kuhubiri.
That is why I stand to preach.
Yesu asingekuwa kiu, mimi singesimama kuhubiri.
If Jesus was not thirsty, I wouldn't stand to preach.
Yesu asingeelewa kiu, mimi singesimama kutoa neno.
If Jesus was not thirsty, I wouldn't stand to give a word.
Lakini kuna ambaye aliona kiu akabeba ushindi wangu na wako pia.
But there is one who was thirsty, and he carried my victory and also yours.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Kiu,
Thirst.
kiu, aliona kiu.
Thirst. He was thirsty.
Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sikiliza nikwambie.
Hear this.
Kiu ile ya Yesu ilimpeleka mpaka kaburini, ikamshusha mpaka siku 3.
The thirst of Jesus took him to the grave for 3 days.
Huko iko natengeneza mambo, iko nanyang'anya ufalme wako uliokuwa umepotea, iko nanyang'anya kwa shetani.
They are reconciling things, taking back the kingdom that was usurped, taking it back from Satan.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kaburi liko wazi.
The tomb is empty.
Yesu anafufuka, ni mshindi.
Jesus is risen.
Yesu yu hai, hayuko tena kaburini.
Jesus is risen. He's no longer in the tomb.
Yesu yu hai, Yesu yu hai, Yesu yu hai, Yesu yu hai, Yesu yu hai.
Jesus is risen. Jesus is risen. Jesus is risen. Jesus is risen. Jesus is risen.
Kaburi liko wazi, hayupo tena kaburini.
The tomb is empty. He's no longer in the tomb.
Haleluya. Kuna wanateolojia moja
Amen. There's one theology
walienda kule ambao Yesu alizikwa.
that went to see the burial of Christ.
Haleluya.
Amen.
Wakaingia katika kaburi, wakakuta liko wazi.
And they entered the tomb. And they saw it was empty.
Bwana Yesu asifiwe.
It was wide open.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mtu yule alikufa hata kupita miaka 50, ukienda kaburi lake utakuta mifupa iko pale.
But the one who died, whether there's many years, if you go to his tomb, you will find bones there.
Ukienda kwa kaburi la Mobutu utakuta mifupa.
If you go to the tomb of Mobutu, you will find bones.
Ukienda kwa kaburi ya Saddam Hussein utakuta mifupa.
If you go to the tomb of Hussein, you will find bones.
Lakini kaburi la Yesu Kristo iko hai, hakuna mfupa, hakuna chochote kilibaki pale.
But the tomb of Jesus is empty. There is no bone. There is nothing there that was left there.
Yesu yu hai.
Jesus is risen.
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 Yesu yu hai.
Jesus is risen. He has rose.
Amefufuka Yesu. Iko hai.
He is risen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu yu hai.
Jesus is risen.
Amefufuka Bwana, kwa sababu aliona kiu.
He has risen because he was thirsty
Haleluya, ya kukimbilia ushindi wako.
to run for your victory.
Haleluya. Sikiliza, katika Mathayo 28 ambayo tulisoma.
Hear this. In Matthew 28, what we read,
Haleluya. Wale wa mama Maria Magdalena walienda asubuhi, wakakimbilia waende kupaka Yesu mafuta.
the mothers, the women, Mary Magdalene, they went in the morning. They ran to anoint Jesus with oil.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, katika kaburi ya Yesu kulikuwa kunawekwa walinzi.
Listen, let me tell you. In the tomb of Jesus, there were guards.
Haleluya.
Amen.
Kulikuwa kunawekwa na jiwe kubwa, na lile jiwe kubwa, amen, hakukuwa uwezekano ya yeye kutoka pale.
And there was a huge stone. And that stone, it was not possible for him to leave that place.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wamama wakaenda kumtafuta Yesu kwa sababu walikuwa na kiu, hawakuwa na woga.
The woman went. They went looking for Jesus because they were thirsty. They were not afraid.
Kiu inaondoa woga, kiu inaondoa mashaka.
Thirst removes fear. Thirst removes doubt.
Wakaendelea asubuhi mapema, jua bado lilichomoka, wamama wakaenda kaburini kwa sababu walikuwa na kiu ya kumtafuta Yesu, ya kumuona Yesu.
They went early in the morning. The sun had not yet rose. The woman went to the tomb because they were thirsty to seek Jesus, to see Jesus.
Kiu inaleta muujiza.
Thirst brings miracle.
Kiu tu ya kumtafuta Mungu inaleta ushindi wa muujiza.
Thirst to find Jesus. It brings victory.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wamama waliposogelea kaburi wakaona hakuna kitu, wakaona kaburi liko wazi, wakasogelea bila woga, wakamkuta malaika anasimama, anang'aa kama jua, anang'aa kama umeme, ameng'aa, amewaambia munamtafuta nani?
When the woman drew near the tomb, they saw it was empty. They saw the empty, it was empty. They went near without fear. And they saw an angel standing, shining like the sun, shining like gold, shining, telling them, who are you looking for?
Haleluya.
Mnamtafuta nani?
Who are you looking for?
Yesu hayupo hapa tena.
Jesus is not here.
Amefufuka.
He has risen.
Amewatangulia kwenda Galilaya.
He has gone before you in Galilee.
Na nyinyi nendeni mupashe habari.
And you go and tell the news.
Mwambie wa ndugu zenu kwamba mimi nimefufuka.
Tell your neighbors that I have been risen.
Siko tena kaburini kwa sababu ya kiu.
I'm no longer in the grave because of thirst.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Huwezi kupata ushindi bila kiu.
You can't receive victory without thirst.
Haleluya. Mwanafunzi anayesoma
A student who reads,
huwezi kufaulu masomo bila kuwa na kiu ya masomo.
you cannot be successful without thirsting, because if you have the thirst, you will do your homework.
Kwa sababu ukiwa na kiu utafanya mahomework. Si vile?
Is that true?
Haina hivyo?
Is that not so?
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sikia kama mfano atakusaidia.
Listen to this example.
Haleluya. Mfano utakusaidia.
It'll help you.
Haleluya.
Amen.
Kuna mama moja.
There was a certain woman.
Huyo mama alikuwa ni mjane.
She was a widow.
Alilea watoto peke yake.
She raised kids alone.
Haleluya.
Amen.
Alilea watoto peke yake.
She was raising kids on her own.
Aliishi katika mazingira magumu.
She lived in a very bad environment.
Hakuwa na pesa.
Didn't have any money.
Hakuwa na chochote.
Didn't have anything.
Lakini alikuwa anazaa watoto wake wawili.
She had two children.
Na wale watoto
And those children,
walimpenda sana mama.
they loved their mother.
Na hawakuwa na mtu yeyote wanaweza kujiadrese kwao ili wapate msaada.
And they didn't have anyone else to be their help.
Lakini huyu mama alipokuwa anaangalia watoto wake, anakuwa na kiu ya watoto wake wasome ili wapate kufanyikiwa maisha yake.
But this woman, the mother, when she saw her children, she had a thirst to see her children succeed in school so that they can succeed in life.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Are we together?
Amen.
Ule mama
That woman,
kwa sababu ya kiu alikuwa anaamuka asubuhi na mapema, anaenda kutafuta ajira ama kazi, kufagilia watu, kufulia watu manguo.
because of thirst, she woke up early morning, seeking opportunities or jobs, whether sweeping for people, washing people's clothes.
Akipewa kale kalikuta anakachunga kupeleka kwa watoto wake wasome.
And the little money she was given, she would keep it to help her children go to school.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kila siku akiamka asubuhi na mapema bila kuchoka, anaomba Mungu, anaenda.
Every morning when she woke up without getting tired, she prayed to God and she would go.
Watoto wakaendelea kusoma katika kibarua juu ya kufula manguo, juu ya kufagilia watu, juu ya kulimia watu.
And the children continued to learn because of what she was doing, because of sweeping and doing laundry for people, because of doing works for people.
Lakini kuna siku moja watoto wako wanakuwa, watoto wako wanakuwa, watoto wakapata neema.
But there was one day, as the children were growing, as the children were growing, the children received the grace.
Siku moja yule mama akaja kuitwa, akasema mtoto yako anakuwa CEO wa kampuni.
One day that woman was called, and they said, your daughter has become a CEO of a company.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ule mama
And that woman,
akatoa machozi.
she cried.
Wakati alianza kutoa machozi,
And as she was weeping,
mtoto yake akamwambia mama, ile kazi ulikuwa unafua ndio inasababisha mimi kuikaa katika kiti cha ufalme.
one of her kids told her and said, the work you were doing, laundry, is what has caused me to sit on the throne of victory.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, njoo uishi maisha bora, kwa sababu ulikuwa na kiu na mie.
Mother, live a good life because you thirsted for me.
Kiu yako ilikuwa ya kunisaidia.
Your thirst was to help me.
Kiu yako ilikuwa mimi nione mwanga.
Your thirst was for me to see light.
Kiu yako ilikuwa mie nipate maisha mema.
Your thirst was for me to have a good life.
Mama, nitakuchunga maishani yako yote.
Mother, I will cherish you in all my
Maisha ikabadilika kwa ushindi, kwa sababu kuna mama aliyeona kiu juu ya mtoto yake.
and life transformed to victory because there was a woman who was thirsty over her children.
Kuna mama aliyeona kiu juu ya mtoto yake.
There was a woman who was thirsty over her children.
Kuna mama anayekesha kwenye maombi juu ya mtoto yake.
There was a woman who stays praying over her children.
Kuna mama anaona kiu na uchungu juu ya watoto wake wanaoteseka.
There was a woman who was thirsty and is pain over her children's suffering.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Akaona kiu ya kushuka kwenye maombi.
She was thirsty in prayer.
Akaona kiu ya kuikana mtoto na kumshauria.
She felt the thirst to advise her child.
Na mtoto akakuwa mtu mzuri.
And the child became a very successful person.
Wapigie wa mama makofi kwa jina la Yesu.
Clap for our mothers because of this.
Waliamuka asubuhi,
They woke up early in the morning
wakaenda.
and go.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiu
Thirst
kinaondoa woga,
removes fear.
kinaondoa mashaka.
Removes fear.
Haleluya.
Amen.
Kiu
Hunger.
kinaleta nguvu ya ajabu na kukufikisha katika ushindi
It brings great power and it takes you to victory.
wa ajabu.
Great victory.
Hata kama kuna mambo ambayo inaharibika,
Even when things are destroyed,
unapokuwa na kiu,
when you are hungry and thirsty,
kama vile Yesu aliona kiu,
as Jesus was thirsty,
utaendelea mbele katika maono yako.
you will continue forward in your vision.
Utaendelea mbele katika kazi zako.
You will continue forward in your business.
Utaendelea mbele kwa kumtegemea Mungu.
You will continue forward in trusting the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa wa Bwana, kama Yesu alifufuka, Yesu yuko hai.
Beloved in Christ, just as Jesus resurrected, Jesus is alive.
Kama alifufuka, basi na wewe ndoto zako zimefufuka.
Just as he rose, beloved, you too, your dreams are revived.
Ndoto zako zimefufuka kwa jina la Yesu.
Your dreams are revived. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kama Yesu alifufuka, basi na wewe tumaini lako linafufuka.
As Jesus rose, may you also, your hope has been raised.
Tumaini lako linafufuka.
Your hope has been raised.
Kama Yesu alifufuka, maisha yako akabadilisha, na wewe leo inabadilika.
Just as Jesus was raised, your life he transformed. Today it has been transformed.
Kwa jina la Yesu pokea.
In the name of Jesus, receive.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Yesu alifufuka, akafufuka na ndoto zako, akafufuka na uzima wako, akafufuka na baraka zako, akafufuka na baraka zako.
Jesus rose. He rose with your dreams. He rose with your life. He rose with your blessing. He rose with your blessing.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Fufuka kwa jina la Yesu.
Be risen in Jesus' name.
Fufuka kwa jina la Yesu.
Be risen in Jesus' name.
Fufuka kwa jina la Yesu.
Be risen in Jesus' name.
Fufuka kwa ndoto zako.
Be risen in your dreams.
Fufuka kwa jina la Yesu.
Be risen in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hii ni neno la kinabii.
This is a prophetic word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii ni neno la kinabii.
This is a prophetic word.
Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu kaburini iko mahali hapa.
The Holy Ghost who rose Christ from the dead is in this place.
Iko mahali hapa.
Is in this place.
Ninapokuambia pokea, pokea kwa imani, uende kufanya kazi.
When I say receive, receive by faith and go work on it.
Kuna wengine ndoto zao tayari zimekufa.
There are others whose dreams already has been crushed.
Kuna wengine walikuja Marekani, wanakuja kama wanakuja kutembea.
There are others who came to America and they came as if they were passengers.
Nikikwambia pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, na uende kufanyia kazi.
When I tell you receive in Jesus' name, receive it in Jesus' name and work on it.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna wengine wanasema mimi nimerogwa.
There are others who say, I have been bewitched.
Nasema kaburi liko wazi.
The grave is open.
Yesu alikufa, alitundikwa na hati yote ya mashtaka yako Bwana akakwenda kuingomea msalabani.
Jesus died. He was crucified. And all the punishment, Jesus nailed it to the cross.
Fufuka kwa jina la Yesu.
Be risen in Jesus' name.
Fufuka kwa masomo ya watoto.
Be risen for your children's education.
Fufuka kwa vision zako.
Be risen in your vision.
Fufuka kiuchumi.
Be risen in your finances.
Fufuka kiafya.
Be risen in your health.
Fufuka kwa jina la Yesu.
Be risen in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Hallelujah.
Amen.
Dada aliye mahali hapa, unayetafuta mchumba, leo huyu anakufuata na kuacha.
The lady in this place who was seeking a fiance. This one comes and leaves you.
Leo huyu anakudanganya na kuacha.
This one deceives you and leaves you.
Nasema kiufufuka kwa Yesu.
I say be risen in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Pokea mume mwema.
Receive a good husband.
Pokea mchumba mwema atakayekuwa mume wako kwa jina la Yesu Kristo.
Receive a good fiance who will be your husband in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Hallelujah.
In Jesus' name.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kaburi liko wazi.
The tomb is empty.
Hakuna jambo ngumu lisilowezekana kwa Mungu.
There is nothing hard that is impossible with God.
Hakuna jambo ngumu lisilowezekana kwa Mungu.
There is nothing hard that is impossible with God.
Unasema mimi watoto wanaenda shule, wakimaliza tu high school wanakataa masomo.
You say children go to school. When they finish high school, they reject school.
Kuna roho iko nyuma yao ya kukosa kiu.
There is a spirit behind that to lack thirst.
Nasema kwa jina la Yesu, fufuka kwa jina la Yesu.
I say in Jesus' name, be risen in Jesus' name.
Fufuka kwa jina la Yesu.
Be risen in Jesus' name.
Fufuka kwa jina la Yesu.
Be risen in Jesus' name.
Fufuka kwa jina la Yesu.
Be risen in Jesus' name.
In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There will be no more shame. Hallelujah.
Hakuna aibu kwa watu wale waliomwamini Yesu Kristo.
There is no more shame amongst those who believe in Jesus.
Kufufuka kwa Yesu sio kwa bahati mbaya.
The resurrection of Jesus is not by bad luck.
Haleluya. Hata kama leo unapitia magumu, jua nuru yako imekuja.
Though today you go through adversity, no, your light comes.
Hata kama leo unapitia kilio, jua kesho utacheka.
Though you go through mourning, no, tomorrow you'll laugh.
Haujui Mungu amekuepusha na vingapi.
You don't know how many things God is keeping you from.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Receive in the mighty name of Jesus.
Receive it in Jesus' name.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufufuo wa Yesu Kristo
The resurrection of Jesus
ni ushindi kwetu.
is victory unto us.
Ufufuo wa Yesu Kristo
The resurrection of Jesus is our strength.
ni nguvu yetu. Kwa hiyo pokea nguvu mpya.
Therefore, receive a new strength.
Pokea kiu mpya leo. Pokea ushindi mpya leo. Pokea uzima mpya leo.
Receive a new power.
Pokea kiu ya Mungu kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Receive the thirst of God in the name of Jesus of Nazareth.
Ndugu mpendwa, haleluya.
Beloved,
Ndugu mpendwa, kiu ambayo Yesu alisikia haikuishia msalabani, lakini ilimpeleka katika ushindi.
beloved, thirst that Jesus felt did not end on the cross, but it took him to victory.
Na wewe ni mshindi zaidi ya kushinda, zaidi ya kushinda, kwa kuwa Yesu alisikia kiu na kiu ikampelekea katika ushindi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
And you are victorious, more than a victor. Amen. For Jesus was thirsty, and the thirst took him to victory. In Jesus' name. In Jesus' name.
Kiu ya Yesu Kristo ilishinda kifo na mauti, ilimaliza dhambi, ulikombolewa na kuwekwa huru.
The thirst of Jesus overcame death. It finished sin. You were saved and made free.
Haleluya! Na umeandaliwa uzima wa milele.
Amen. And eternal life is prepared for you.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Receive it in Jesus' name of Nazareth.
Haleluya! Simama mahali ulipo,
Stand up where you are.
simama mahali ulipo.
Stand up where you are.
Wakati niko nakupatia neno la Mungu na malaika wako wanatembea hapa, lakini wewe bado uko unaniangalia.
As I give this message, and the angels are moving in this place, but you stay looking at me.
Mimi nakwambia pokea
I say receive,
na uende utende kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana Yesu hakuishia kaburini, kaburi liko wazi.
for it didn't end on the tomb.
Uwe na kiu ya Mungu na mambo yako yote yatafanikiwa.
The tomb is empty. Have the thirst of God and everything will prosper.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Listen this word. This is the last word. Amen. Uwe na kiu ya Mungu na mambo yako yote yatatimizwa.
Have the thirst of God and everything else will be accomplished.
Amen. Are we together kanisa?
Amen.
Amen. Tuko pamoja katika Pasaka ya leo.
Amen. In this Passover, have the thirst of God and everything will change.
Uwe na kiu ya Mungu na vitu vyako vyote vitabadilika. Hallelujah. Nitaita praise and worship.
I call praise and worship team.
Nitakwenda kuombea neno hili na watumishi wa Mungu watapita huko mbele.
I'll pray for this word. The servants of God come forth
Ili tutumie meza ya Bwana. Meza ya Bwana ambayo itakayotupatia kiu ya kuendelea kila siku kumtegemea Mungu
for the Holy Communion that will give us the thirst
na kuwa washindi zaidi ya kushinda.
to continue to be victorious.
Inua mikono yako tuombe.
Lift up your hands, let's pray.
Mungu juu ya miungu yote ya dunia, ninakushukuru kwa ajili ya baraka za ufufuo mahali hapa. Ninakushukuru kwa baraka zote ambazo Mungu umeziachilia zimetanda kwa ajili ya watoto wako. Tazama, nainua nafsi zote mbele zako. Watoto wako, kuna mahali kuna wamoja kiu imekwisha kupunguka, lakini Bwana umelituma neno hili kwa kuliponya kanisa lako. Uwapatie kiu yako Bwana, ili waendelee kukupenda, waendelee kutangaza matendo yako makubwa, na waendelee kufanya hata kazi zao za mikono, ili Bwana upate kuwabariki. Baba, ongeza kiu yako ndani yao, ongeza kiu yako ndani yao, kiu yako ifufue vyote vilivyokuwa vimekufa kwa kila mmoja aliye mahali hapa. Aliye mgonjwa apate kupona, aliyekuwa na njaa apate kuwa na chakula, aliyekuwa uchi upate kumuvika nguo, kwa sababu kuna wewe Mungu unatembea mahali hapa. Ninainua mioyo yote mbele zako, upate kuibariki na upate kuwatendea mema na uwakumbatie siku zote za maisha yao. Asante Yesu, asante Mungu wangu, asante Mtakatifu,